Back to back.
Ni show bomba afu ya kibabe kutoka hapa CMB Bright Online TV. Hapa naongelea show ya back to back, show yenye unyama mwingi, show fulani hivi ambayo imekaa kibabe. Jina langu ni Angelina Marcelina Canisius. Ukiniita Angelina utakuwa umetisha vibaya mno. Sasa leo tumefika mitaa fulani hivi ya Mapinga hapa, Mapinga shule jijini Dar es Salaam. Nimekuja kupiga story na wadau kuhusiana na changamoto gani ambazo wanapitia katika biashara ambazo wanazifanya. So unajua katika kila mafanikio kuna changamoto. Sasa leo napiga story na wafanyabiashara mbalimbali ambao wanapatikana Mapinga hapa jijini Dar es Salaam. Acha niende nikakutane nao, naona kuna duka limekaa upande wa kule, afu nikapiga nao story mbili tatu. Kaka, mambo vipi?
Kwa vipi?
Safi kabisa, unaitwa nani?
Naitwa Azimu aka Ahasaka Shop.
Sawa sawa, jina zuri kabisa. Biashara yako ulianza vipi kwanza?
Biashara nimeanza na mtaji mdogo sana, lakini nimepambana, namshukuru Mungu, Mungu anasaidia, mambo yanaenda vizuri.
Sawa, ni changamoto gani ambazo unakumbana nazo katika biashara hii?
Changamoto zipo, tena changamoto zipo nyingi sana. Kuna wateja wengine wanakupa changamoto kama kukatisha tamaa, lakini unamuomba Mungu, unazidi kupambana hivyo hivyo.
Ni changamoto ipi kubwa kabisa ambayo hauwezi ukaisahau kabisa?
Siwezi kusahau changamoto ambao kipindi naanza, kuna watu wanaweza akaja dukani akwambia sehemu ambayo unafungua biashara ni sehemu ambayo ni mbali sana na wateja wengine, ni sehemu ambayo haijachangamka. Kwa hiyo kama hujapambana unaweza ukakatia tamaa moja kwa moja. Mtu anaweza kuambia kwamba mbona umeenda mbali sana, lakini Mungu anasaidia siku zote mtu anayepambana. Nilipata changamoto kipindi naanza, mtu anaweza akaja akakwambia mbona umefungua sehemu ya mbali huku, lakini mwingine anaweza kuambia huku sehemu za huku wateja wengine wanaweza wasinunue kwako wakaenda mbali kidogo, lakini nikasema hamna, kikubwa sana ni kuangalia bidhaa gani ambazo wateja wengine wanazipenda, na bidhaa ambazo wengi wanazipenda ni bidhaa ambazo ziko online, zimetrend, zinapendwa na wateja wengi. Wengine wanakusapoti pia, kwa sababu si kila mmoja anaweza kukatisha tamaa. Watu wengine walikuwa wanakuambia kwamba unaweza ukaanza taratibu na unaweza ukaanza na vitu ambavyo vinapendwa na watu wakakufuata. Ndicho ambacho kilinipa matumaini na mwisho wa siku nikapambana mpaka hapa nilipofikia.
Na tofauti na hiyo changamoto ya kwamba kusema wakati unaanza watu wakaona labda iko mbali huku Mapinga kumejificha ndani ndani, labda utakosa wateja. Sasa tofauti na hiyo, ipi nyingine kubwa kabisa, kubwa kuliko nipe?
Changamoto nyingine ambayo nilipata ni changamoto ya mteja anaweza kanunua kitu, akishakinunua kitu anaweza akaja akafika na taja mwenyewe kwamba anahitaji bidhaa fulani. Unavyompa bidhaa fulani anaondoka nayo. Akishaondoka nayo, kinachotokea kwamba ile bidhaa ikiwa tofauti, anaamini ni fake, wakati bidhaa ile haiendani na ngozi yake, na amefika na taja mwenyewe akapewa. Kitu ambacho anakosea ni kwamba ni bora aombe ushauri, apewe ushauri ili kwamba kila atakachopewa kiwe kinaendana na ngozi yake, kwa sababu bidhaa tunazoziuza ni bidhaa nzuri ambazo kila mtu zinategemeana na ngozi yake alionayo. Kwa hiyo ni kikubwa sana na washauri pia wateja wakija dukani waombe ushauri ili tuwape bidhaa ambazo zinaendana na ngozi zao, ili kwamba hata tatizo likitokea kule aweze kuja kutoa taarifa kwa yule aliyemuuzia. Ndio maana tunapenda sana kutoa ushauri na tunapenda sana wateja tuwape bidhaa ambazo zina ubora sana, wapate matokeo ambayo ni positive, wapate matokeo ambayo wao wenyewe wakiwaona hata baadhi ya wateja wengine huko njiani na mitaani wawapende, waweze kuja kufika maofisini kwetu tuwape bidhaa kwa kuwashauri, is kwamba sisi sana tunachokiangalia, tunapenda sana kuangalia pia nature za ngozi zao, kutoa huduma kutokana na nature za ngozi zao ili tupate matokeo zaidi.
Sasa una kipi cha tofauti ambacho kitamvutia mtu kutoka huko alipo aje mpaka huku Mapinga aseme kweli hapa kuna kitu cha tofauti, nije nikanunue kipodozi ambacho kinapatikana hapa?
Cha tofauti zaidi ni matokeo. Cha tofauti ambacho tunakiangalia ni matokeo, na is kwamba kinachosababisha wateja watoke mbali, cha kwanza kabisa ni huduma bora. Huduma bora nikimaanisha muuzaji lazima uangalie na ujue kwamba ni mteja gani anafaa atumie kitu gani, na mteja huyu ana ngozi aina gani, na ngozi yake hiyo inatakiwa ichange itoke hapo iende kwenye mfumo gani, kwenye muonekano gani. Na pia mteja huyu lazima muuzaji umsikie anahitaji nini, kwamba mimi nahitaji niwe na matokeo 1 2 3. Toa huduma kutokana na mteja na malengo ya mteja ambaye anahitaji. Ndio hicho ambacho kinasaidia sana wateja watoke mbali, Mwenge, Mbweni, Kinondoni, wapi wapi, hata sehemu zingine tunauza, kwa sababu wanajua kinachofanyika ni nini, kwamba wanataka matokeo. Kwa hiyo hawaoni sababu ya kuacha kufata bidhaa zetu hata kama tuko mbali. Na hicho kitu ambacho wakati tunafanya biashara tunafungua pia kilitupa matumaini kwamba kinachotakiwa kufanyika ni kuuza bidhaa ambazo ni bora, na kinachotakiwa kufanyika ni kuangalia ngozi za wateja ili tupate bidhaa ambazo na tupate matokeo ambayo yatakuwa positive kwao. Ndicho ambacho kitakuwa kinawavutia zaidi wateja wafike maofisini kwetu.
Katika mitandao ya kijamii unapatikana kwa jina lipi? Kwa sababu mambo mazuri yote yanaweza kuonekana katika mitandao ya kijamii afu mtu akavutiwa na akaweza kufika hapa.
Mambo ya kwenye mitandao ya kijamii natumia Hasaka Shop, lakini Instagram ni Hasaka Shop, lakini pia nina baadhi ya watu ambao wananisupport kama Sharoni ya Mungu, ni baadhi ya msanii ambayo pia na yuko kwenye artist. Kuna baadhi pia ya watu ambao ni wengi ambao wanafanya kazi za sanaa ambao wanajaribu kunisupport ili nifike sehemu ambayo inatakiwa.
Sawa, umetisha mno. Nimekutana na dada hapa. Tupige naye story mbili tatu. Leo lengo letu ni kupiga story tu na wafanya biashara mbalimbali. Nimekutana na dada. Dada, mambo vipi?
Poa, karibu.
Asante sana, nimefurahi kupaona hapa. Vitu ni vizuri sana, vipodozi vimesheheni kweli kweli, rasta, lakini pia nguo ziko vizuri sana, vina ukali sana. Vipi, ni duka ni la kwako, umejiajiri ama umeajiriwa?
Kwanza karibuni kwa kufika kutembea katika duka letu Ahasaka Shop. Ni duka ambalo nimeajiriwa, si la kwangu binafsi, lakini the way ninavyoliendesha ni kama duka langu, kama mnavyoliona. Kuna bidhaa haswa tumejikita kwenye mambo ya nywele, mafuta, rasta na nguo kama hivi mnavyoona.
Sawa. Sasa katika naona mafanikio ni makubwa sana. Je, ni changamoto zipi ambazo unakumbana nazo katika biashara hii?
Changamoto, kila biashara lazima iwe na changamoto. Changamoto haswa ni wateja. Kuna baadhi ya wateja wanakuja hapa, mnaweza mkakwaruzana, sio waelewa, waeleweshe hivi wenyewe waje hivi. Lakini yote kwa yote ni moja kati ya majukumu na changamoto za maisha katika kazi. Kwa hiyo tunapambana nazo hivyo hivyo, wateja wakija japokuwa sio waelewa, tunajitahidi kuwaelewesha na maisha yanaendelea.
Ipi changamoto kubwa kuliko ambayo umekumbana nayo mpaka leo huwezi ukaisahau?
Changamoto kubwa sana kwangu mimi hapana, sijakutana bado na changamoto kubwa sana ambayo naweza nikawa niseme ni historia kwangu bado. Ni changamoto za kawaida tu hizi ambazo unaweza kuzivumilia.
We ni mzuri katika kuvumilia changamoto.
Inategemea na changamoto, ila kwa changamoto ambazo tangu nimeanza kufanya kazi hapa zote nimezimudu. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Sawa, umetisha sana. Bado niko Mapinga jijini Dar es Salaam, hapa Mapinga shule, na wapo watu wanaodhani kwamba bodaboda sio biashara, ila watu wanafanya bodaboda kama biashara ambayo inawawezesha wao kujikimu na mahitaji yao ya kila siku, kila siku. Kwa nikutane na bodaboda hapa ili nipige nao story, ili watoe hiyo dhana ambayo mnasema kwamba bodaboda sio biashara. Bodaboda ni biashara kama biashara nyingine. Kaka, mambo vipi?
Sasa vipi?
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Kaligo.
Una uzoefu gani, ni muda gani katika biashara hii ya bodaboda?
Katika hii biashara ya bodaboda na miaka karibia 5 sasa hivi.
Naomba useme neno kwa hao wanaodhani kwamba bodaboda sio biashara.
Wanaodhani kwamba bodaboda sio biashara ni waongo, kwa sababu kwa bodaboda mimi imenifaidisha vitu vingi. Kwa sasa hivi namiliki eneo lenye ukubwa wa hatua 20 kwa 20 ambao nimeweza kulichukua ndani ya muda wa miaka 5 kwa shilingi milioni 5. Kwa hiyo wanaosema kwamba bodaboda sio kazi, sio kweli, ni kazi kama kazi zingine.
Ni hatua kubwa sana kwa sababu kumiliki kiwanja, ni wengi wanafanya kazi maofisini, wanafanya kazi sehemu tofauti tofauti, lakini wameshindwa kumiliki kiwanja. Ila wewe wanaosema kwamba bodaboda sio biashara, lakini umemiliki kiwanja. Hasa katika mafanikio hayo ambayo umeyapata kupitia biashara hii ya bodaboda, ni changamoto gani ambazo unakumbana nazo?
Changamoto sasa kama kipindi hiki cha mvua na hasa kipindi cha usiku kwa wezi, wanatupa kitu ambacho yani wanatuhatarishia maisha yetu, kwa sababu wanachukua pikipiki na unakuta changamoto kubwa ni kwamba bosi wanatudai. Kwa hiyo ikishatokea vile unakuta mtu anarudi nyuma, anashindwa kufanya kazi na anashindwa kufanya kazi kwa amani. Yeah.
Kwa ni hiyo tu au ndio hiyo ambayo unaikumbuka, nyingine ushazipotezea kwa sababu ni ndogo ndogo?
Kila biashara ina changamoto zake, lakini kwa wizi bwana, bodaboda tumekuwa kama kifaranga na mwewe. Yeah.
Mnalandana, ni wanawawinda sana.
Sana, yani tunaolewa sana, lakini sasa na sisi tunakomaa kwa sababu ndio kipato chetu. Kwa hiyo lazima tufight ili tupate kula.
So unadhani kipi kifanyike ili kuweza kupunguza, japo hata kama zitaisha basi zipungue hizi changamoto?
Changamoto hizi za wizi tunaomba serikali tusaidie doria na vile vyombo vya sheria ambavyo vinatusaidia ulinzi wakati wa usiku, kwa sababu usiku ndo hasa hasa changamoto hii ya wizi inatokea. Kwa hiyo tunaomba serikali tusaidie, tunaomba itusaidie vyombo hivi vya ulinzi vifanye kazi sana sana sehemu nyakati za usiku.
Hiyo ni sauti ya mfanyabiashara wa bodaboda, anaiomba serikali iweze kumsaidia katika kutatua changamoto hizo ambazo anakumbana nazo. Na kuna bodaboda mwingine hapa, mfanyabiashara wa bodaboda. Kaka, habari yako?
Salama dada.
Unaitwa nani?
Naitwa Michael Emmanuel Nkwabi.
Sawa Michael, una muda gani katika ufanyaji wa biashara ya bodaboda?
Ana miaka kama 10 hivi ambayo ninafanya biashara ya bodaboda, miaka 10 ambayo kama najua miaka 10 hivi.
Kipi kikubwa ambacho umekipata, mafanikio makubwa kabisa ambayo umepata kutokana na biashara ya bodaboda? Kwa sababu wapo ambao wanaamini kwamba wanafanya bodaboda kwanza sio biashara, ni uhuni tu, wamekosa vitu vingine vya kufanya.
Bodaboda ni biashara, biashara ni nzuri tu ukiwa makini na kazi yako. Wengi nawasaidia, wengine wanajenga, wengine ndio hivyo wanajikwamua katika maisha, wanasomesha watoto wao. Unaona? Kwa kweli biashara ya bodaboda ni biashara nzuri. Kwa mimi ambayo nimeiona, biashara ni nzuri.
Sawa, mbali na mafanikio ambayo mnayapata kutokana na biashara hii ya bodaboda, ni changamoto gani ambazo mnakumbana nazo?
Changamoto ni nyingi sana, changamoto ni nyingi sana dada yangu. Tunakumbana na mvua, wezi, tunakabwa sana, tunauliwa sana. Changamoto ndio hizo dada yangu.
Wewe ipi kubwa ambayo umekumbana nayo?
Kwa mimi bado sijakumbana na changamoto yoyote, Mungu ananisaidia. Lakini baadhi ya wengi wanapata changamoto ni nyingi sana. Mimi Mungu ananisaidia hivyo, nazidi kumwomba Mungu nisikumbane na changamoto yoyote katika maisha yangu.
Wewe kwa miaka yote 10 hiyo hujakumbana na changamoto yoyote, umekuwa malaika ama? Kwani kwa nini usikumbane na changamoto? Najua changamoto zipo kwa sababu kitu chenye mafanikio lazima kina changamoto bwana.
Mungu mwenyewe kwa kweli namshukuru Mungu kwa hilo. Unaona, namshukuru sana Mungu kwa hilo. Mungu ananisaidia, nazidi kumuomba Mungu. Mungu anilinde katika shughuli zangu hizi. Unaona, Mungu ananifunika ulinzi wake. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu. Changamoto sijawahi kupata, lakini namshukuru, kusema ukweli ni mpenzi wa Mungu.
Sawa, asante sana, shukrani sana. Nimalizia, kuna mwingine amepoa hapa, kuna kaka amepoa. Alafu nataka nipige naye story mbili tatu. Kaka, mambo vipi?
Salama, habari yako?
Nzuri kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Samuel.
Unaitwa Samuel.
Ndio.
Kijiwe hiki kinaitwaje kwani?
Hapa ni Mapinga Shule.
Mapinga Shule, kijiwe cha Mapinga Shule. Wafanya biashara wa bodaboda wanapatikana hapa.
Hapa muda wote ukishuka unahitaji usafiri unaupata hapa Mapinga Shule.
Sawa. Tofauti na mafanikio, tofauti na ufanyaji wenu wa biashara hii ya bodaboda, ni ipi changamoto kubwa sana ambayo umekumbana nayo?
Kweli changamoto ni nyingi. Ya kwanza naweza ngasema, kwanza inahitajika tuwe na umoja na ushirikiano, kitu cha kwanza hicho, sawa. Alafu kuna changamoto ambayo nilikumbana nayo tena ni jana. Nilikuwa na wenzangu wawili, nilipoteza 240,000. Lakini nilivyorudi nikamwambia, vipi bwana, nimeacha hapa hela, lakini walinikana wakaniambia hawajaokota hela hiyo. Moja wao ndio changamoto kama hiyo. Hatuna uwezo ukaona hiki ni cha mwenzako ukakihifadhi afu ukamrudishia.
Tofauti na kufanya biashara moja lakini bado mnakosa umoja. Sasa kwa nini mnakosa umoja?
Ni kwa sababu kila mtu anajiangalia maslahi yake, hawezi akajali kitu cha mtu. Umeelewa? Kwanza kitu kingine nitakiwa, kwanza unavyoona kitu cha mwenzako jaribu kukidhamini, au mwambie bwana umedondosha, au kama ataguswa anaweza akakupoza kidogo angalau kutoa shukrani.
Mbali na hiyo, ni ipi nyingine ambayo kubwa kuliko ambayo huwezi ukaisahau?
Vingine ni mambo ya kifamilia lakini unaweza ukayaongelea.
Kwa kwenye bodaboda hamna tofauti, hamna changamoto nyingine?
Changamoto zipo, changamoto zipo. Ndio hivyo hivyo barabarani, masuala ya barabarani kama unavyoona. Kama bila kuwa makini, kama gari ikija unaweza ukawa unalikwepa ukashangaa na kuletea. Ndio changamoto kama hizo dada yangu. Changamoto ni nyingi sana.
Sawa. Sawa, umetisha sana. Hizo ni baadhi tu ya changamoto ambazo wanakumbana nazo wafanyabiashara wa hapa Mapinga Shule jijini Dar es Salaam. Jina langu ni Angelina. Ukiniita hivyo mimi ndo huwa napenda sana na furahi mno. Usisahau kusubscribe, Kulike na kudrop comment yako hapo. Unajua unafanya biashara bwana, drop comment yako hapo afu utaisoma kwa sababu unatumia MB chache tu afu nondo ni nyingi. Subscribe bwana. Bye bye.
Back to back.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, send off, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 25571802319 1 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.